Odinga, all protocol observed. Akina baba, mama, vijana wenzangu, hamujambo. Baba, ningependa kuvua hii kofia wananchi waweze kuniona kisawasawa. Wakaji wa Lamu, leo ni siku ya furaha kabisa, ni siku kubwa kwetu. Mzee tulikuwa tukililia na yeye pia analilia wananchi kwa jumla Kenya mzima. Mzee aling'ang'ania mara mingi na alikuwa ushindi anapata. Hapa Pwani kwanza sisi tuko number 1. Kuanzia chama ulipoanza, wa Pwani wanakufa na wewe. Na sahi baba, kama Lamu sisi tuko mpakani Kenya na Somalia. Kama Kenya huko Nairobi na kwengine mulililia maisha, je, wanaokaa pembezoni? Baba, nakuhakikishia maisha ya wananchi imedhoreteka maradufu kabisa. Saa hii tunanunua unga ya bandali kwa shilingi 2,000 na shilingi 400. Tukitoka hapa Lamu kuelekea Basuba kule wodi yangu, pikipiki kufikisha bandali moja ni shilingi 5,000. Kufika Kiunga ni 6,000 bandali moja, unga posho hiyo. Wananchi wamemalizika ama hawajamalizika? Lakini inshallah Mwenyezi Mungu ataleta nusura. Lengine, bila kuchukua muda mingi, bwana Honorable, incident ilitokea Basuba jana. Mama alichukua muda wa siku 2 hawezi kujifungua, umbilical cord imetoka lakini watoto bado hawajatoka. Tukajaribu kutafuta ndege, no, hakuna njia yoyote. Barabara yenyewe ni barabara mbovu na maji matope. Ikafika mahali mama hana amezerai. Option B ni nini? Wekeni kwa pikipiki. Pikipiki kichwa cha mtoto inagusa kikalio cha pikipiki. 40 kilometer pikipiki with the congregation road. That is the government we have nowadays. Tukang'ang'ana tukafikisha Kiangwe mahali ambulance inaweza fika, speedboat ikapelekwa kuletwa hapa, tayari watoto wawili wamefariki ndani ya tumbo ya mama, lakini maisha moja tumeokoa. Hiyo ni sikitiko kubwa sana baba, hiyo ni sikitiko kubwa sana. Ombi mimi naomba direct, mtu kuomba si aibu. Nataka ambulance kutoka kwa foundation ya Oginga Odinga Foundation, niletewe kule niweze kuokoa maisha ya akina mama. Mimi kilio changu ni hayo, sina mengi ya kusema. Leo ni siku ya kusajili chama, baba atafungua rasmi, atapeperusha wakaji wa Lamu. Lingine baba ambao nimesahau, watoto wachanga miezi moja na miezi na kufika mpaka miaka 5 ilikuwa hailipishwi hospitali, lakini sikitiko kubwa sana, Mwenyezi Mungu mwenyewe hakutoa dhambi kwa watoto wadogo, lakini binadamu leo hii anatoa dhambi kwa watoto wadogo. How pity is that? Hiyo isilete hiyo maneno. Pesa si ya mtu. It's for public. Munalipa ushuru ama hamulipi? Watoto wadogo ni sawasawa na gilasi jamani, hubebwa hivi. Pelekeni hiyo message huko.
Asante sana, asante sana. Makofi kwa mheshimiwa. Haya, mnajua kwamba pia mimi ni seneta, si ndio? Baba amesema mimi pamoja na huyo MCA tutaandika petition kuhusu kifo cha watoto hao wawili ili tuipeleke kwa kamati ya afya ya Senate Gavana aje kule atueleze ni kipi kinapelekea yeye kuacha kina mama wakifa wakati wanajifungua. Kwa hivyo baba, kwa amri yako, tunakaporudi Senate mwezi wa pili, kitu ya kwanza ni kumuita gavana aje ajibu haya maswali huko, mtaona kwenye runinga. Nataka kwa heshima yako niende kwenye kitengo.